Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Asante sana, asante sana wana wa Kinondoni, makamanda peoples. Embu wananchi wa Kinondoni, makofi ya kina mama vigelegele, tumpandishe rais wa mioyo wa Tanzania Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, waziri mkuu mstaafu. Karibu sana kamanda, zungumza watu wa Kinondoni.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Vijana msilale, lale, lale, vijana msilale, bado mapambano. Vijana msilale, lale, lale, vijana msilale, bado mapambano. Nawashukuru sana kwa mapokezi yenu, asanteni sana. Ndugu viongozi, ndugu zangu wa Kinondoni, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Nashukuru kwa heshima niliyopewa ya kuja kuwaona. Ninafurahi sana kuwaona. Nawakumbuka kwa furaha kubwa sana mlionipokea kwenye uchaguzi ule. Nakumbuka kwa furaha sana kura mlizonipa, ingawa alisema sikushinda. Asanteni sana kwa zile kura. Mungu yupo, zitapatikana tu siku moja. Leo nimekuja kama alivyosema makamu kumnadi mgombea wetu. Lakini kabla ya kumnadi nataka niseme hotuba za viongozi ni nzuri sana. Kila mtu amesema vizuri sana hapa. Nataka niseme nakubaliana na maelezo aliyotoa Mheshimiwa Sumaye juu ya demokrasia, kwamba msipohifadhi demokrasia katika nchi yenu mwafa. Nategemea utazingatia maelezo ya katiba yetu na kwenye katiba ya nchi yetu. Nasema nini? Kwanza nawashauri huyu Mtulia msimsemeseme sana. Wa nini? Mnampa kichwa tu. Mtu hovyo huyu, hovyo. Sasa mtu hovyo anachukua muda wenu wa kazi gani? Ningetaka mimi mshughulike na kuwaelimisha wana Kinondoni kwa nini watupe kura sisi. Tuwaelimishe tu kampeni kutafuta kura. Habari ya huyu bwana achana naye. Hawa wenzetu wa CCM hawatabiriki. Nilishiriki kwenye uchaguzi wa zile kata 43 kule Moshi na Korogwe. Pale Moshi tulipokelewa na watu ambao sijawahi kuona. Wamejaa ukuta kila mahali. Tukaambiwa tumeshindwa. Wameshindwa kuwaondoa watu kiwanjani, wamebidi watumie polisi ili nipite. Wanakuja kusema eti tumeshindwa. Korogwe, mgombea wa upinzani alikuwa shoga, munisamehe. Huyu bwana hata kwenye mkutano aliogopa kuja. Hata kwenye mkutano aliogopa kuja. Tukapishwa eti kwa kura 6. Sasa watu hawa hawaeleweki. Kwa hiyo mimi nataka mzungumze habari ya kushinda na habari ya kulinda kura zenu, hasa mawakili. Jambo langu la tatu. Kwa nini nasema tumchague Salum Mwalimu? Salum Mwalimu ni kijana safi. Lugha ya zamani ya chama ni mwenzetu. Kijana safi, amesoma, yuko imara. Anayewakilisha muungano wetu. Ana uwezo wa kufanya kazi.
Wanaomtuhumu kwamba sio raia wameishiwa hoja. Mimi nawaambieni ni kijana safi, nimefanya naye kazi kwenye chama, nimezunguka naye nchi nzima, ana upeo wa hali ya juu sana. Kwa hiyo kazi nayokuomba, hebu mgeukie mwenzako, mpe mkono, mwambie Lowassa anakuomba kura ya Salum Mwalimu. Peoples, peoples, wangapi watampa kura hapa Salum Mwalimu? Hapana, nataka kuona mikono sasa, nyosha ni mchawi. Vijana msilale, lale lale, vijana msilale, bado mapambano. Vijana msilale, lale lale, vijana msilale, bado mapambano. Jambo la tatu na la mwisho, naomba mlinde kura. Kupiga kura jambo moja, la pili kulinda kura. Wenzetu wamekuwa wanatupatia kwenye kulinda kura, tukatae. Yuko mgombea mmoja amesema hapa, msemaji mmoja amesema tulale kwenye kura, tutashinda. Ndugu zangu, niwaambieni, nimezunguka nchi kidogo, heshima ya Chadema ni kubwa sana. Wenzetu heshima ya CCM iko chini kuliko wakati mwingine wote, na uchaguzi huu tukiendesha kwa haki tutashinda. Kwa hiyo naomba tulinde kura, tupige kura. Na sasa kazi nyingine ya kufanya ni kukampeni kama ulivyoomba kura, endeleeni kuombana kura, tuhakikishe tunapata kura nyingi za kutosha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.